Usifanye matendo ili ukumbukwe, ili utajwe, ili usifiwe. Usifanye matendo kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Tumeambiwa bwana kwamba ficha matendo yako mema kama taktumu asayia, ficha matendo yako mema kama unavyoficha madhambi yako. Sio kasema sasa inakuwaje tunaswali tunaonekana, kuna kadha tunakuwa tuko wazi. Yaani Muislamu unatakiwa uwe na ibada ama mfanyaji ibada, lakini una ibada yako maalumu, hiyo ni baina yako wewe na Allah peke yenu, wewe na Allah tu. Hiyo ibada hiyo unaifanya baina yako wewe na Allah. Hizo nyingine fanya, lakini kwamba mimi ninayo ibada maalumu ninayoifanya, hii ni special baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiyatangaze mema yako, usiyaone, onyeshe mema yako. Itakapokuwa imewajibika kwamba lifanyike jambo kwa dhahiri kwa ajili ya kuhamasisha watu, sheria inakuruhusu, lakini kuna mema unatakiwa uyafiche kama unavyoficha madhambi yako. Sidhani kama unafanya dhulma au kumwasi Allah au kuikhalifu jamii katika mambo ambayo mmekubaliana kwamba unaweza ukafanya hadharani, kwamba ni lazima utakuwa una sehemu unajificha, ima sehemu ni kwenye nyumba au sehemu maalumu ama ni kwenye simu, chochote, kwamba kuna siri ama kuna dhambi unaifanya, dhambi hizo inakuwa ni siri yako wewe. Hakuna anayefanya madhambi kwa dhahiri ila ambaye moyo wake umekuwa umekutu, umeingia kutu zaidi na kupitiliza. Lakini wengi tunafanya makosa, tunafanya madhambi, tunamwasi Allah, lakini huwa tunayaficha. Basi kadhalika na katika mema yetu pia tuangalie kuna mema yapi ambayo ninaweza nikadumu nayo mema haya nikayafanya, ikawa mema haya mimi nikawa baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala tu peke yetu. Kuna watu huwa hawatambuliki kwenye jamii yetu ama kwenye maisha tunayoishi. Kuna watu huwa hawatambuliki, yaani watu hao hawatambuliki na watu wa ardhini ama na viumbe wanaoishi ardhini. Anasema fihi baadhi unasi la yaarifuhum ahlul ardhi, kuna baadhi ya watu huwa hawajulikani kwenye ardhi hii, lakinahu maarufun hunaka inda ahli samaa, lakini wao wanajulikana na malaika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hao wapo hivyo. Ni watu aina gani hawa ndugu zangu? Mtu wa namna hiyo ni yule ambaye ana matendo kwamba anafanya mambo yake ambayo yanakuwa matendo hayo ni baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.